Bwana, kama nakumbuka kuna story nishakuletea hapa Wema Sepetu, Kajala pamoja na Harmonize. Jinsi Wema Sepetu bwana aliamua kupambania penzi la Harmonize na Kajala liweze kurudi kwa namna moja ama nyingine. Kama unakumbuka, aliamua kuwaalika futari nyumbani kwake, wakaja akaongea, hawakuelewana. Akaamua kufanya nao kipindi cha Cook with Wema Sepetu kile, bado mambo yakaa vibaya, umeona eh? Sasa Wema Sepetu akatumia wasaa kuongea na wote wawili, huku Harmonize na huku Kajala. Umeona kwa wakati, kila mmoja kwa wakati wake. This time around Wema Sepetu amerudi bwana na kusema kwamba ametumia nguvu nyingi sana mpaka watu hawa wawili kurudiana, yaani Kajala na Harmonize wametumia hela nyingi sana, wametumia akili nyingi sana na ushauri mwingi sana kwa Kajala aweze kurudi. Leo amefunguka na kusema kwamba bwana, penzi ni kikohozi na hata likiwepo haliwezi kujificha. Nimetumia akili nyingi sana na pesa nyingi sana kurudisha penzi la Harmonize kwa Kajala. Konde, inabidi unipe hela kwa kunishukuru jambo hili. Konde Boy pale chini akapost vimkono vya kushukuru na kopa pamoja na moto, yaani kwamba bwana dada asante. Kama unavyojua Wema Sepetu ni queen wa Bongo Movie nchini Tanzania na pia ni legend kabisa katika Bongo Movie. Ameanza movie muda mrefu sana, na kipindi hicho bado tupo shule sisi tunamuona Wema Sepetu kwenye TV. This time around bwana akaamua kurudisha penzi la Kajala na Harmonize, na mwenyewe tunaombea sana iwe blessing sana kwa namna moja ama nyingine, ili maisha yazidi kuendelea, mapenzi yazidi kutaradadi kama hivi, na si Bongo Trend tunapenda mambo yanavyokwenda kama hivi. Sikiliza na kusanue bwana kitu kimoja. Maisha kama haya bwana, kwa namna moja ama nyingine, wewe shtua tu washikaji. Pia wasahau kusubscribe, wasahau kulike, pia wasahau kuminya alama kengele hapo pembeni, ili kila mmoja apate keki ya taifa inapokwenda. Oi, sikiliza bwana, mwendo wa kobe lakini speed ya 4G, baki na sisi.